Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kupewa mkono wa kwaheri kunako kikosi hiko, ikiwa ni maboresho ya dirisha kubwa hili la usajili, ambapo Simba wanajiandaa na msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa wale wachezaji ambao wameshindwa kufanya vizuri, basi wameweza kupewa mkono wa kwaheri, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha viwango vyao na kumridhisha kocha mkuu Zoran Maki, basi tayari wameshapewa ruhusa ya kuweza kuondoka katika kambi ya Simba huko nchini Misri. Ifahamike mpaka sasa tuliweza kushuhudia uongozi wa klabu ya soka ya Simba uliweza kutangaza rasmi kufikia makubaliano ya kuachana na Pascal Wawa kwa kumaliza mkataba. Beki huyu kitasa aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba iliweza kutangaza rasmi kuachana ama kumalizana na kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ghana, hapa tukienda kumwongelea Super Bernard Morrison. Na klabu ya soka ya Simba iliweza kutangaza rasmi kuachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Rally Bwalya ambaye aliweza kuuzwa katika kikosi cha Amazulu ya Afrika ya Kusini. Kwa upande wa mchezaji mzawa ambaye klabu ya soka ya Simba iliweza kumwacha ama imeweza kumwacha jijini Dar es Salaam na kushindwa kusafiri naye ni Yusufu Mwiru, ikionyesha kwamba tayari mchezaji huyo mkataba wake ama ndoa yake na klabu ya soka ya Simba imefikia ukingoni. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuwasili katika nchi ya Misri, basi ifahamike tumeweza kushuhudia kupitia Ahmed Ally aliweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba imekamilisha sajili za wachezaji watatu wa kimataifa. Ikumbukwe wachezaji wa kimataifa ambao wapo katika kambi ya Simba kule nchini Misri wapo wachezaji 12. Kwa hiyo katika wachezaji hao 12 ni lazima wapungue wachezaji watatu ili waweze kuingia wachezaji watatu ambao wameweza kusajiliwa ama kukamilisha usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunakumbusha tu wachezaji hao 12 ambao walikuwa katika nchi ya Misri ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane, Joash Acheni Onyango, Tadeo Lwanga, Victor Akpan, huyu ni mchezaji wa nne. Mchezaji wa tano ni Clatous Chama, mchezaji wa sita ni Sadio Kanouté, mchezaji wa saba ni Moses Phiri, mchezaji wa nane ni Pape Ousmane Sakho, mchezaji wa tisa ni Peter Banda, mchezaji wa 10 ni Augustine Okrah, mchezaji wa 11 ni Meddie Kagere, mchezaji wa 12 ni Chris Mugalu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Ahmed Ally, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza rasmi kuwasajili wachezaji watatu wa kimataifa. Hapa tukienda kumwongelea beki kitasa Mohamed Ouattara kutokea katika klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani akiwa ni raia wa nchini Ivory Coast. Klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa Nelson Okwa, kiungo mshambuliaji wa kimataifa, ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo wa kucheza namba 10. Nelson Okwa ni raia wa Nigeria ambaye msimu uliomalizika alikuwa na River United na kocha Zoran Maki ameweza kupendekeza usajili huo. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa Cesar Manzoki. Kwa hiyo Simba imekamilisha sajili za wachezaji watatu. Kwa hiyo katika wale wachezaji wa kigeni ni lazima wachezaji wanne wapungue. Sasa taarifa rasmi ni kwamba mchezaji Tadeo Lwanga, Meddie Kagere Terminator pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu wameweza kupewa mkono wa kwaheri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba wameshindwa kuonyesha viwango vyao wakiwa mazoezini na kikosi cha wekundu wa Msimbazi huko nchini Misri. Kwa hiyo na taarifa zinadai Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga wataagwa katika kilele kile cha siku ya Simba Day, kwa sababu ni wachezaji ambao wameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa, hususan Meddie Kagere naye pia inavyosemekana kwamba ataagwa siku hiyo kwa sababu ni mchezaji ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu akiwa ni mchezaji wa kigeni misimu mitano, si masiara kabisa. Lakini vile vile ifahamike kuna taarifa zinadai Simba wapo katika mazungumzo na Miquissone. Kwa hiyo iwapo Simba watakamilisha dili la Miquissone, basi taarifa zinadai kwamba huenda mchezaji Sadio Kanouté, ama mchezaji Peter Banda, mmojawapo atatolewa kwa mkopo ili Miquissone aweze kuingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo itaifanya idadi ya wachezaji wa Simba ambao wameondoka ni Pascal Wawa, Bernard Morrison, Rally Bwalya, Tadeo Lwanga, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Yusuf Mwilu, Sadio Kanouté ama Peter Banda. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusu wachezaji hao ambao wameachwa ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa hizi umezipokea vipi? Na je, Simba itaweza kushine kwa usajili ambao wamefanya? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.